Majira ya usiku, kamera ya shirika la utangazaji Tanzania TBC inashuhudia makundi ya marika mbalimbali ya abiria wakipanda mabasi tayari kuanza safari ya kuelekea mikoa mbalimbali hapa nchini.
Wazee, kina mama wajawazito waingie kwanza.
Kamati ya usalama ya mkoa wa Tabora ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian ndio iliyosimamia utaratibu wa kuwasafirisha abiria hao waliokuwa wamekwama katika kituo cha reli mjini Tabora baada ya gari moshi waliokuwa wakisafiria kupata ajali.
Tumefanya kila jitihada kuweza kuhakikisha kwa kushirikiana na TRC kuhakikisha kwamba wanapata huduma zote, lakini pia wanatafutiwa usafiri mbadala. Hapa tunapozungumza tuko hapa stesheni, na mimi kwanza niwapongeze, najua hizi kazi toka asubuhi mlikuwa mnapambana kuhakikisha kwamba mnafuatilia jambo hili. Mabasi mawili tayari yameshaondoka ya kupeleka abiria wa Dodoma na Morogoro. Abiria wengi wakina mama, watu wazima, wazee na wameweza kupanda na vijana pia. Kwa hivyo tumebakiza vijana wachache ambao wataingia kwenye treni inayotoka Mwanza kwenda Dar es Salaam.
Mkoa wa Tabora tuko sambamba na serikali na chama, ndio maana tuko mahali hapa. Huwezi kuondoka wananchi wote mpaka waondoke.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora Richard Abwao anasema kuwa makundi ya kina mama wajawazito, watoto na wazee ndio waliopewa kipaumbele kwanza.
Kwa ni kina mama wenye watoto, wale kina mama ambao ni wajawazito pamoja na wazee, hao wamekuwa ni kipaumbele kuhakikisha kwamba wanapanda mabasi. Tunashirikiana kuhakikisha kwamba abiria wote wanaondoka kwa usalama bila kupata usumbufu wowote, kama ambavyo serikali yetu imekuwa ikihakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma zote bila kupata usumbufu wowote.
Meneja wa reli kanda ya Tabora John Mamuya anasema kuwa watatumia mabasi 7 ya kampuni ya NBS na mabehewa 7 ya gari moshi kuwasafirisha abiria zaidi ya 900 waliokuwa wamekwama katika kituo cha reli mjini Tabora.
Kulikuwa na behewa ambazo ziko hapa za treni kutoka Mwanza na zingine kutoka zile za Kigoma ambazo hazikuanguka, tukachanganya pamoja tukapata treni ya behewa 7 ambayo inaweza kuondoa watu karibu 600. Kwa hiyo kwa kiasi hicho cha 600 na ambao wataondoka na mabasi yasiyopungua 7, naamini watu wanaweza wakamalizika.
Sisi na shirika la reli sote tunatoa huduma kwa Watanzania wanaotaka kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hivyo tukaona ni bora basi kama kampuni tushirikiane na wenzetu katika wakati huu mgumu.
Wakizungumza katika mahojiano, baadhi ya abiria hao kwanza wanamshukuru Mungu kwa kuwanusuru dhidi ya ajali hiyo.
Yaani mimi namshukuru kwanza Mungu kuniepusha hii ajali na watoto wangu, maana ajali ilivyonikuta nilikuwa sina mtu wa kunishikia mtoto wangu na nilikuwa na watoto watatu.
Nimepona, namshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kunisaidia na niendelee kutengeneza mitambo ya reli mpya. Niko Dodoma.
Kisha wanaipongeza serikali kwa kuwasafirisha kwenda maeneo mbalimbali.
Na ninamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, nashukuru na viongozi wote wametusaidia kwa kila jambo lililotokea, wamesimama msimamo wa mbele na mpaka dakika hii tumepata usafiri wa kutoka hapa kwenda mpaka Dodoma, na tumejaliwa, tumepewa kiasi cha 5,000 kila mtu, mtoto mkubwa.
Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada aliotupatia wa chakula na usafiri wa kutupeleka sehemu husika kwa wakati.
Ningependa tu kuomba Watanzania waweze kutuombea kwa sababu ni safari ya usiku. Mungu atusimamie tuweze kufika salama kule tunakwenda. Ukiwemo na wewe mwenyewe tunaomba utuombee.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.